Kwanza ni hongereni kwanza wananchi, leo mmeweza kupata alama tatu kwenye uwanja mgumu wa Arusha.
Tupongeze, bado hatujamaliza ubingwa. Sisi tunataka kombe shekhe, kushinda mechi shazoea. Kushinda mechi shazoea, sisi tunataka title.
Uwanja huu waga ni mgumu sana.
Kombe la 32. Tunajua uwanja ni mgumu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Lakini CEO wa Fountain Gate, yani katika siku umejishushia heshima na thamani yako ni leo. Yani badala ya kuhangaika na timu, kuandaa timu, yani sio unahangaika kulinda waganga, yani umekuwa bodyguard, unalinda waganga wa jadi. Kama mpira ungekuwa ni wao waganga wa jadi, nadhani kama ungeanza nao tangu msimu unaanza, saa hizi ungekuwa kwenye nafasi nne za juu za kugombania kucheza mashindano ya kimataifa. Lakini umeona wewe ucheze dhidi ya Yanga, upambane na Yanga, umnyime Yanga furaha, ndio ambapo wewe ungepata furaha zaidi. Ile milioni 200 nadhani saa hizi hata milioni 10 wangewapa kusaidia kwenda kupeleka hata wachezaji hospitalini, kwa sababu kuna goalkeeper pale tayari ameumia, anahitaji. Hapa kuna hospitali gani?
Mount Meru.
Hiyo Mount Meru Hospital hiyo, wanatakiwa wachezaji wa Fountain Gate wasiopungua 6 ambao wamepata majeraha kwenye mchezo wa leo waende wakatibiwe. Bure. Sababu ni nini? Sababu ni milioni 200 tu. Yaani Fountain Gate kama ungekuwa wanacheza hivi kwenye ligi nzima wangeweza kuwa nafasi nzuri, lakini leo ndo siku ya kutolea macho. Kisa unacheza na Yanga. Haya, mmemaliza. Mmewaalika na washirikina, wachawi.
Kweli.
Mmewaalika wametoka Mbeya huko, wamemaliza shughuli yao mchana mkubwa, badala waende wakapumzike wasubiri mechi yao, wanahangaika na mechi ya Yanga. Haya, tumemalizana. Tunapata breki tukiwa tunaongoza. Mmekaa kwenye kilele pale kama viuansi tu. Maana mmekaa jana mpaka leo, masaa 24 yenyewe hajaisha vizuri, tayari mmeshatoka kwenye kilele. Tunachosubiri ni kitu kimoja tu. Sisi tunatoka hapa tunaenda Mwanza. Tuna mechi ya FA dhidi ya Azam FC. Tunawaachia uwanja huu hapo, hatujaugusa, hatujautekenya. Tunachokitaka ni nyinyi muingie fainali dhidi ya Coastal Union. Sio Coastal Union, sio Coastal nini? Ingieni fainali. Sisi tuna mpango na nyinyi mzuri sana wa fainali. Shekhe, hakuna mwana Yanga anayeiombea baya Kolo kwenye mchezo wao wa nusu fainali. Washinde hapa dhidi ya Coastal Union. Jamani, tuna mpango wetu. Dharau, kebei, ngebe, kuiona ile ndo timu bora inayocheza vizuri zaidi, sijui inafanyaje, tutakutana nayo fainali. Alafu mtasema kati ya Yanga na hiyo timu kamkumbe kamkumbe, timu gani timu ya maana? Mnaelewa vizuri eh?
Mkutana lakini kwenye ubingwa.
Shekhe, ubingwa huu wao wamefosiwa kuonekana kwamba wao ni matitle contender, lakini hawana timu yenye thamani na hadhi yenye quality ya kushindana na Yanga kwenye ubingwa. Tunavyozungumza hapa tuna miezi 10 ya ligi kuu ya NBC, wametoa tuzo ligi hii wametoa tuzo 9. Kwenye tuzo 9 Yanga amechukua tuzo 5. Simba hajachukua hata tuzo moja. Katika kila tuzo ya mwezi, katika miezi 9 hakuna hata timu ya Simba ile mchezaji mmoja aliyechukua hiyo tuzo. Wamechukua Yanga 5, Fountain Gate hawa pamoja na Kamkumbe Kamkumbe walionayo, huyu Abushiri kashachukua, Azam kashachukua, Simba hata mchezaji mmoja hawajachukua. Unasemaje hiyo timu kwamba msimu huu iko vizuri? Ni timu bora, ina viwango, ina performance. Ndio vile walivyocheza na Mbeya City.
Godi wanasema adui mwombee njaa, lakini nyinyi mnasema mna mpango naye. Mpango gani nao?
Adui anaombewa njaa kwenye mazingira rafiki. Lakini kama mazingira sisi tunayahitaji, sisi tunamtaka Simba kwenye mashindano yale ya FA.
Kweli aje.
Oya, yani umeona zile ile mechi ya Meja Jenerali Isamuhyo ilivyokuwa 2-2. Wale walikuwa wanasakwa kupigwa chuma ya tatu. Alhamdulillah refa akaumaliza. Alhamdulillah refa akaumaliza. Wacha twende tukacheze fainali sisi na wao, tuumalize msimu kwa vizuri. Nani aonekane na timu nzuri? Tukutane kwenye fainali. Lakini leo imeisha na sisi kwetu tunaondoka tunaenda zetu Mwanza kula samaki na sato.
Sawa, shukrani sana bwana.
Asante.